Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah alwahid alqahar alaziz alghaffar muqawwil al-layli ala an-nahar tadhkratu liulil qulubi wal absar wa tabsiratu lidhawi al-albabi wal i'tibar. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad. Naam, jina langu Ali Isa, kitaaluma mwalimu. Jina la mtandaoni natumia Mwalimu Dimoso. Nimesoma aya mbili. Aya ya kwanza nasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kisawasawa, yaishini maisha anayowataka aliyewaleta duniani, na hakikisheni roho zisije kuwatoka isipokuwa mpo ndani ya maisha ya dini. Aya nyingine nasema, enyi mlioamini, mcheni Mola wenu na semeni maneno ya kweli. Kwa kufanya hivyo, Allah atawatengenezea mambo yenu, atawasameheni dhambi zenu na atawaingiza janna. Tumwombe Allah atuunganishe na watu wa kheri hawa. Aya hizi na nyingine zimesuniwa kusomwa katika hutuba ya ndoa, zikiashiria kuwakaribisha wanandoa. Karibuni katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa ni fursa ya kumcha Allah kisawasawa, kwa kuwa mume atasimama kama kiongozi na wewe utakuwa msaidizi wake ndani. Kupitia maisha ya ndoa, ili muweze kuyaishi maisha ya dini kisawasawa, yatakikana muwe na nguvu mbili hizi, lazima muende nazo katika safari. Nguvu ya kwanza, nguvu ya imani, na nguvu ya pili, nguvu ya maadili, tabia. Moja ya tabia iliyotoholewa hapa ni ukweli. Maisha ya ndoa yanataka watu wa kweli. Hisia za kimapenzi hazitaki kudanganyana. Tuwe wa kweli. Leo watu wengi wanaanza kudanganyana kabla ya kuoana, hivyo watakuwa na ndoa maboya haya. Karibuni katika maisha ya ndoa. Kumbe taasisi ya familia iliyoshehena tunu ya utulivu, mke na mume wanaotulizana, hawa ndio wana uwezo wa kuziendea fursa mbalimbali wakiwa hewani, fursa za kiuchumi, fursa za kimaadili, za kimahusiano. Ni kwa watu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na wenye tabia nzuri. Sasa ikiwa aliyetuumba anatangaza maisha ya ndoa ni fursa, neno fursa, wana kikundi wenye jambo lenu lina mambo mangapi jamani? Matatu. Mheshimiwa Dawati, tunapozungumzia neno fursa tunaliangalia katika pande ngapi?
Tatu, kwanza una jicho la kuiona? Una jicho la kuiona fursa ya ndoa? Si watu wote wana jicho la kuiona ndoa. Wapo watu wana uwezo wa kiuchumi, anaweza akamiliki mke ama akamilikiwa na mume, fursa ya kiuchumi anayo, lakini wengi jicho la kuiona ndoa hawajalipata, wanajikuta wanateketezwa na zinaa. Ni wasanii wangapi mnaowajua nyie? Si wa kiume si wa kike, wanaishia kuziniwa na kuzini. Una jicho la kuiona fursa? Kijana unamuuliza vipi ndoa, anakuambia hajajipanga, lakini ukimfuatilia kuzini anafanya nini? Anazini. Kakosa jicho la kuiona halali, anaiona haramu. Unamuona binti yuko vizuri, vijana wanasema piskali, anashtua. Yaani akienda mbele unamuelewa, akirudi nyuma. Maana kuna wengine ukitabasamu na kulia hali moja tu. Sasa wewe unaishtua, watu wanatamani, nasema da, huyu akiwa mke huyu maisha atakuwa bomba. Lakini wengi wao hao warembo hao wengi wanaishia kwa kunguru wa Zanzibar, hawafugiki. Wanadhani uzuri utafanya nini? Utaendelea. Wanakuja kushtuka, wanataka ndoa, mashavu yashawashuka. Dada yangu hapo, sikia vizuri, mwadhara wa kwako. Naam, fursa. Una jicho la kuiona. Mbili, unaungana na nani ili ufurahie maisha ya ndoa? Unaungana na nani? 90% za watu waliokuwa kwenye ndoa hawajaungana na wenza sahihi. Wanaume wengi walipoenda kwenye ndoa wameanza kuota kabla ya kulala kwamba wakioa wanawake warembo, wanawake wenye sura nini, wenye makalio nini, hao ndio wa kuwaoa. Kumbe tumesahau uzuri wa mke sio sura wala kalio, ila ni nini? Sasa wengi wameoa makalio yanawatesa. Na wataalamu wanasema wanawake wenye makalio makubwa ikiwa hawana maadili ya dini, wengi wao huwa hawana akili. Akili zimehamia kwenye nini? Ndio maana utaona hata wakienda kwenye mitandao akijiposti, akionyesha show ya mbele lazima aoneshe na wapi? Maana sina akili. Niseme siseme? Unaungana na nani? Wapo wanaume wanaanza kuota kabla ya kulala wakiwa wanawake wenye nini jamani? Wenye hela. Hili ni kundi la wanaume wanataka kulelewa kama mademu. Wapo hapo hao. Wanapenda miteremko. Sasa hapa wanaoa vipato hawaoi mke. Wanawake warembo wasiokuwa na dini na wanawake wenye uchumi, aidha wameajiriwa au wafanyabiashara, ikiwa hawana hofu ya Mungu, wengi wao huwa hawatawaliki. Huwa hawatawaliki, ni viburi kama hawana nguvu ya nini? Ya imani. Lakini na ninyi wanawake wenzetu nanyi mmejichanganya. Ninyi mkija kwenye ndoa mnajidanganya eti mtapata furaha kwa wanaume wenye nini? Ninyi mnaangalia maokoto, sisi tunaangalia nyashi. Yaani tumekwisha. Haya, mwanamume ana hela lakini hana mapenzi. Kubusu domo kama lina matege, utaenjoy? Ndio kinachokukuta we dada hapo nyumba, we dada we unainama hapo wewe. Mume ana hela but there's no love inside. Unakoma na helo tu hela, picha kamili. Lisemwalo kama halipo. Lakini tatu, fursa. Je, maisha yako ya ndoa yanakuwezesha kuishi kidini? Malasafi shadede ni kwamba watu wengi wamekubaliana kuoana kidini, lakini wanapokuja kuishi wanashindana kuishi nini? Kidini. Hebu iangalie ndoa yako sasa. According to the worldwide divorce statistics, they say, kwa mujibu wa wanatakwimu wa talaka duniani wanasema, sikiza vizuri, Katika kila ndoa zinazofungwa 100 kwa zama tulizo nazo, Mheshimiwa Dawati, chukua kodi hiyo. Katika kila ndoa zinazofungwa 100, wanasema 50 zinavunjika kabla ya kufikisha umri wa miaka mingapi? Na 50 zilizobakia majumbani, tia maji tia maji, wewe ukimwaga mboga. Hizo zilizobakia hewani zipo ambazo zimefubaa, zipo zilizofika ICU na zingine ziko mochwari, wanasubiri kufa tu. Kwa nini hizo ndoa zipo? Ni kwa sababu mmejenga, mnaogopa mkiachana mtapiga nini? Pasu. Au kwa sababu mna watoto, kila mmoja na sana angalia wanangu, lakini yale makusudio ya kwenda kwenye ndoa tena. Na kuna baadhi ya wanawake vinavyozungumza, mmejikuta mmekuwa ma security guard, mnalinda nyumba, mapenzi yalishaishaga. Yaani uko pale kulinda nyumba tu, japo hujapata mafunzo ya mgambo, umebadilishiwa ajenda. Dada hapo amka. Unaona eh? Sasa wanasema zipo sababu takribani 6, ila leo mwalimu anatamani aishi na ninyi. Kwa hiyo moja, naomba nizitaje. Sababu ya kwanza, kwa nini 50% zinakufa? 50% chenga. Napozungumzia 50% zinakufa kabla ya miaka 5, zipo ndoa zimekufa na wiki ngapi? Waulizeni kina Ali Kamwe, msiniulize mie. Waulizeni kina Manara na kina Zailisa. Ja, mnanisoma eh? Na hizi zingine 50 ziko kwenye majumba. Kila mtu anakwenda kwenye ndoa kwa matarajio chanya. Lakini leo ndoa, ukitaka kuona ndoa yako tamu, yani ifike mara hata ukiwa mbali na mumeo kimwili, kimoyo muwe nini pamoja. Hebu angalia ndoa iliyokuwa tamu, haijalishi naongeza umri. Mume akienda kazini anakutana message ya mkewe, bedu ushafika kazini, ushakunywa chai, usikae na njaa, usiku utakuja kushindwa kupiga show na kupendaje. Wanaume, mnapokea message hizo? Sasa hivi ukipokea message ya mke utasikia tu mkaa umeisha. Au kama sio mkaa, watoto wamerudishwa hela ya ada hamna huko. Yaani simu ni za virungu tu, lakini za mapenzi. Nyinyi hapa mnatuma, nyinyi hamna tatizo, ila sehemu nyingine ndo hawatumi eh. Haya, twende. Sababu ziko 6. Ya kwanza, ndoa zetu tulichofeli hazijafanikiwa kukutanisha mke na mume, bali ndoa zilizo nyingi ni za wanawake kwa wanaume. Mtanielewa vizuri. Uislamu unaitambua ndoa baina zauji wa zauja. Tulizokuwa nazo ni baina ya rajul wa nisai. Sababu ya pili, hizi ndoa, wanandoa wengi hawajajua lengo lililowapeleka kwenye ndoa, lengo, target, makusudio ya kuoa na kuolewa. Kwa hiyo tumepishana kwenye malengo. Malengo yasipokutana, kuachana inakuwa ni jambo la nini? La kawaida. Lakini tatu, wanandoa walio wengi wameikosa elimu ya ndoa na nguvu ya imani. Kwa hiyo ule utayari wa kuyatekeleza maagizo ya dini hawana. Lakini tunalia na mmomonyoko wa maadili. Wanandoa wengi wanakuja kwenye ndoa wakiwa na uzoefu wa mahusiano na wanaume wengine ama na wanawake. Sasa wanapokuja pamoja, they are trying to compare and contrast. Wanalinganisha na kutofautisha. Hii dhambi lazima iwatese kwenye safari ya mahusiano. Tunapozungumza hayo, kuleta mazoea kwenye mahusiano. Mlio vipi? Kuleta mazoea. Tumeacha kanuni za kulea hisia kwenye mahusiano. Tunaishi kwa mazoea. Sita, taasisi za dini.
Zimekosa program za semina elekezi kwa vijana wanaoingia kwenye ndoa na program za semina karabati kwa watu ambao wameshaingia ndani ya nini? Ndani ya ndoa. Tunaishi na kimoja hiki hapa. Jamani, sio kila mwanamume anaweza kuwa mme, wengine ni wanaume tu. Na sio kila mwanamke anaweza kuwa mke, wengi wenu ni wanawake. Kwa hiyo tumeungana kwa jinsia zetu, bado wanaume hatujawa waume na wanawake hamjawa wake. Ili kukinusuru hiki kitengo cha familia, tukizungumzia malezi nini nini, ikiwa mitambo haijakaa vizuri, msitegemee kupata bidhaa bora. Mitambo ikiwa mibaya, bidhaa zitakuwa reject, au mnasemaje? Sasa yote tuzungumze kwanza, tukinusuru kitengo cha familia. Pointi ya kwa hii moja inatosha kumalizana. Nani mke, nani mume, kipengele. Naomba mliopo hapa wanawake wote mjipige sachi, mseme na mioyo yenu, ninyi ni wanawake ama wake? Dada yangu we mke au mwanamke? Haya, I'm presenting in both sides, in a negative side and in a positive side. Yes. Mheshimiwa Dawati, wewe ukiwa umesoma psychology kule na mimi nimesoma psychology kwenye ualimu. Soldiers are psychologists and we teachers likewise we are psychologists. Madaktari wanasoma saikolojia kudili na wahalifu, wakatili na wengine. Na sisi walimu tunasoma saikolojia kudili na wanafunzi namna kupeleka nini maarifa kwa watoto wadogo mpaka watu wazima. Okay, tuende darasani. Nani mke? Tunamalizia na nani mume? Tuko tayari inshallah. Tukiondoka hapa tuangalie, je, wanaume sisi waume ama wanaume? Na ninyi ni wake ama wanawake? Kodi hiyo chukua, ishi nayo. Pata majawabu kwa nini ndoa yako inakutesa. Naam. Mke ni nani? Mke huyu hapa. Anayeitwa mke. Anayeitwa mke, kipengele cha kwanza ni yule anayejipa brandi. Anaanza kujipenda kabla ya kupendwa. Huyu ndio mke. Hathubutu kwenda kwenye ndoa aliyekuwa ni mtumba. Anaenda kwenye ndoa akiwa ni special, sio mtunguo. Yaani anatunza usichana wake kwa ajili ya mume wake mtarajiwa. Haruhusu kila kibaka mpita njia ampitie. Mwanamke anayekwenda kwenye ndoa akiwa hajachezewa na vijana, huyu anakuwa na ujazo wa kutosha wa hisia kwa hiyo mume anayemuoa, kwa kuwa hajagawa hisia zake kwa mwanamume, huyo ndio mke huyo. Ndio maana miaka ya zamani wazee wetu mpaka wanaolewa hawajajua tendo la nini. Enzi zile za Mwalimu, binti anaolewa mpaka wazazi wake wanatunzwa kwa kulea vizuri. Nyinyi mnaolewa siku hizi wazee wenu wanatunzwa. Wanatunzwa. Anayeitwa mke anahakikisha haendi kwenye ndoa akiwa mtumba used, anakwenda akiwa vizuri, tofauti na mwanamke. Mwanamke ni yule hana haja ya kujali usichana wake. Kabla ya kuolewa ameshapitiwa na mafuso, masemitera, magreda, makatapila, mpaka anaolewa anakwenda kupanda bajaji. Hivi bajaji ataielewa huyo? Wanaume mnanielewa nyie? Haya, anayeitwa mke cha pili anajua thamani nani mume. Kwake mume ndio mlango wake wa pepo, kwake mume ndio mlango wake wa nini? Wa moto. Huma jannatuka wa naruka, waume zenu ndio mlango wenu wa pepo na mlango wenu wa moto. Ile unakubali kuolewa, Rehema binti Salum, umekubali kuolewa na Dimoso, msema sana, nimekubali. Tafsiri yake umekubali kumilikiwa. Siku ya ndoa mlijibu vipi?
Umekubali kuwa chini ya mume, mlijibu vipi? Haya, ikiwa mlikubali kumilikiwa, je, mlio wengi kwenye ndoa mko tayari kumilikiwa? Mnatawalika? Anayeitwa mke ni yule mwenye kujua thamani ya mume ni nani kwake. Siku naolewa, tamko la nimekubali linakuhamisha wewe kutoka kwa wazazi wako ama walezi wako, unahamia kwa mume. Kuanzia hapo, bosi wako ni nani? Mwenye hati miliki ya kuona mapambo yako ni nani? Mwenye hati miliki ya kuona uzuri wako ni nani? Mnamzungumzaje mwanamke ambaye amekubali kuolewa kidini, lakini akienda kwenye ndoa anasumbua kuvaa hijabu, anataka aende uchi kama malaya wa mtaani? We malaya, unauza gari halijafika stendi. Tuambie, mme anahamia kama kuku mgomvi. Ulikubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, yaishi maisha ya dini, shida iko wapi sasa? Ulipokubali kuolewa ndoa ya kidini, maana yake uwe tayari kuishi. Malasafisha, wanawake walio wengi wanakubali kuolewa ndoa ya kidini, wakija kwenye ndoa maisha ya dini hawataki. Na hii inakuja kwa sababu wengi hamjapata malezi mazuri kwa wazee wenu. Mlizoea kwenda uchi miziki, wengi mmekuja kuvaa mahijabu ukubwani ili mpate kuonekana muolewe. Mmevamia. Ndio maana unakuta mtu kavaa mara huku nikabu, mara huku miguu iko wazi kama katuni. Najua huyu kavamia huyu. Niseme nisiseme? Anayeitwa mke ni yule ambaye anajua thamani ya mume wake. Lakini tatu, anayeitwa mke anasema Bwana Mtume Muhammad, ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu salihah idha nadharta ilayha sarratik wa idha amartaha ata'atik wa in ama wa idha ghibta anha hafidhatika fi malika wa nafsiha.
Takbir.
Mnavyoiona dunia yote ni starehe. Hajastarehe mmoja wenu nyie wanaume mpaka apate piskali, mpaka ampate mwanamke fundi, fundi mwenye kuyajua mambo na mambo yanamjua. Kuna wanawake mmeolewa, mmevaa viatu namba 10, miguu yenu namba 2, mnapwaya. Niseme nisiseme? Mnawazibia wenzenu wenye viwango. Mwanamke kiwango, dada una kiwango wewe au unapepesuka? Mwanamke mambo matatu ili awe anayeitwa mke anakuwa ni starehe ya dunia. Cha kwanza, anajua jinsi ya kumfurahisha mume. Fanya vitu vyenye kutengeneza furaha kwenye moyo wa mume. Mapokezi mazuri kama bosi wako. Jikoni ukikaa unatulia, sio una kazi ya kupika huku una chati. Lakini onesha namna ya kumfanyia mume zile huduma, customer care. Customer care, mume anatakiwa anafanyiwa zile huduma, message. Sitamani kukwaza, napenda kuliwaza, umenifundisha kucheza, na uko kama pweza, mapenzi ya koleza, mimi kwako nimeoza, akili yangu tuliza, moyo wangu kusuuza, nibebe nikubebe, mapenzi hataki ubabe. Huyo ndo mke huyo.
Barakallahu fik.
Huyo ndio mke huyo. Yaani mke anajitahidi kumfurahisha nani jamani? Ushindi kwako wewe, onesha wewe ni starehe ya dunia, sio mcharuko wa dunia.
Sheikh Dimoso, parudie hapo. Parudie hapo.
Anayeitwa mke ni yule anayesimama kama starehe ya nini?
Ehe.
Ya dunia. Starehe ya dunia ni kumfurahisha mume. Msome mume, mambo gani anayapenda yafanye kwa umahiri, weka ladha kwenye matendo. Mambo gani mme hayapendi? Mme wako anaingia, mkaribishe, jitoe, baby wow. Karibu mme wangu. Mkeo nimekuandalia mambo mangapi jamani? Chakula tayari, maji ya kuoga yako tayari, na mimi mwenyewe. Ungependa uanze na nini? Mnayafanya hayo au mnasubiri kufa tu? Anayeitwa mke anafurahisha, anauchota moyo wa mume kupitia mapishi, mapokezi, lakini hata anavyoongea na mume, language, sauti.
The rise and fall of your tune. Sauti ya kuongea na mume tofauti na mashoga. Lazima unajitwist, yani ndio nafasi yako. Msivae jinsia ya kiume. Nyinyi ni wanawake, mwanamke kulinga, mwanamke kujishaua. Sasa wengine mmekuwa kama mijike dume. Salamu alaykum wa alaykum salaam. Mnafeli. Wanaume tunakosa raha. Lakini anayeitwa mke cha pili, ukimwamrisha jambo lolote, hijabu anavaa, darasani anaenda, sitaki utoke. Wallahi, ili uchote moyo wa mume. Sisi wanaume tunamuelewa mke ambaye ni mtiifu. Ukimwamrisha amri ya dini anatekeleza, huyo lazima astawi kwenye moyo. Bahati mbaya wanawake wengi kilichoteketezeni motoni, Mtume alioneshwa, mmefeli kwenye utii. Wanawake wengi majeuri, sio watiifu. Mnasemaje, kweli uongo? Rekebisheni hilo wana kikundi. Haya, cha tatu, uaminifu. Mwanamke starehe ya dunia anakuwa mwaminifu. Ukifua nguo ya mume ukikuta hela unaweka mezani, ulambi. Hicho kipengele hicho. Ukiwekwa dukani unakuwa uibi. Nilikuwa Mtwara, bwana mmoja msikitini, wakati napiga ibada akaniambia, Sheikh Dimoso, mimi nina bahati. Nimepata mke mwema sana. Vipi? Juzi nimesahau shilingi 50,000 kwenye kanzu. Nikaenda sokoni nikashtuka mzigo sina. Nikaruka hewani, mke wangu, mke wangu, nimesahau hela. Ndio mimi Muislamu, nimeziona. Shilingi ngapi? 30. Yaani huyu kidogo unafuka, piga ngapi? Niwaulizeni wamama nyie wa Chanika. Mkifua nguo mkikuta 50,000 mnarudisha au mnalamba zote? Wewe dada hapo Kibaka unarudisha unalamba? Mmoja anasema, ha, yani mimi nifue nguo nikutele nirudishie. Ha, ha. Umefeli. Tofauti na mwanamke anaitwa mwanamke hajui kumpa furaha mume, yeye ni kuudhi, yeye kukerakera tu. Mbili, hajui kupokea amri ya mume ya kidini, sio mtiifu. Lakini tatu, sio mwaminifu, mwizi, anatengeneza uasi ndani. Lakini anayeitwa mke, cha tatu ni yule ambaye, jambo la tatu, anayeitwa mke anakuwa na subira na hali ya kutosheka na mume. Yuko tayari kuishi na mume akiwa mzima, akiwa mgonjwa, akiwa kijana, akiwa mzee, akiwa na hela, akiwa hana nini. Nabii Ayubu alipata mitihani. Tunaambiwa kwenye tarehe alikuwa na wake wengine walikimbia, lakini mmoja alivumilia naye mpaka hali yake ilipo. Yule aliyetoboa naye mpaka hali iliporudi ndiyo mke. Wale walioondoka ni nani? Ni wanawake. Sifa ya mke, yuko tayari kuambatana na mumewe katika hali zote. Huyo ndio mke huyo. Lakini anayeitwa mwanamke hana subira wakati wa mitihani. Anayeitwa mke anakuja jumla kwenye ndoa. Anayeitwa mwanamke akija kwenye ndoa anafuata kitu. Kitu kikiisha anaanza visa. Ndio kama Mheshimiwa Dawati nilikuwa nakusikiza vizuri hapo. Yaani kuna baadhi ya wanawake kwenye ndoa mmepeleka miili, hamjapeleka moyo. Wanaume, sio kila mwanamke anayeolewa amempenda mume. Wengine amekuja amependa nini? Maokoto. Hata kama sura unalia, unaoa mwanamke yeyote, usio katama kanielewa. Huyo kafuata nini? Most of you are tax collectors. Wengi miongoni mwenu mmekuwa kama wakusanya kodi. Sasa wanaume hao watapata mapenzi ikiwa TRA inafanya nini? ATM inafanya nini? Kama ATM haitemi, ndio unamkuta mwanadada inakuja kesi ya ndoa ieleweki, wewe vipi mimi simuelewi. Anashinda kusema ATM haitemi huyo. Niseme siseme? Dada yangu wewe unasumbua kwenye ndoa, vikao vinakaliwa, suluhu hazipatikani. Unashindwa kusema mwanamume hela hana. Wewe hapo usiname hapo. Nimwambie nimtaje simtaje? Leo namfichia siri leo. Kina mama, anayeitwa mke anatosheka na hali ya mume, mchemsho pa kulala chini, hana shida, anapanda mbegu. Anayeitwa mwanamke subira hana mbili, hana moyo wa kutosheka. Ndio huyu unakuta analianzisha ndani, anataka akafanye kazi, hata kama kazi hiyo ni gharama ya kuziniwa, mradi akafanye kazi.
Na ukimkatalia anakuambia bora ndoa ifanye nini? Ife. Mbili, hawaoni tabu kucheza vikoba. Tena unavicheza vikoba kwa siri, hata mme hajui. Hela anapata wapi? Namna ya kwanza, ile pesa ya mboga inabalansiwa. Ndio maana kuna mtu anaacha 10,000 ya kula, akirudi nyumbani lafu la kula anakuta mboga kama dawa ya ngili, kumbe hela imeenda kwenye kikoba. Kama dadangu unapenda sana michezo hiyo dada, na tutakutaja siku moja hapa wewe. Anayeitwa mwanamke vikoba. Namna ya pili, mnatupiga sana matukio, mara sijui mjomba anaumwa, mara kuna hivi mtoto hivi joto limepanda, kila mpaka unasema hapa mimi napigwa hapa yani. Yaani hata huruma hamna. Kumbe anataka ile pesa iende kwenye nini? Kwenye vikoba. Lakini namna ya tatu, hawaoni tabu hata kuziniwa, mradi wapate pesa ya rejesho. Wallahi nilikuwa na Tabora nikiwa kijiweni, boda mmoja ananiambia, Dimoso, haya majumba yana siri. Kuna mdada huyu anavaa hijabu vizuri nini unamuona, lakini mdada ana boda boda karibuni watatu wanamzini ili apate pesa ya kwenda kupeleka kwenye kikoba. Kwa hiyo mpo wanawake mnaziniwa ili mpate pesa ya vikoba. Mnapata wapi sura kuja kuelekea waume hali ya kuwa unaziniwa mtaani wewe? Adhabu ya mtu anayechepuka, lau kama dini inasimama, mashahidi wakatoa ushahidi wa kidini, anatakiwa apigwe mawe mpaka afanye nini? Maiti ngapi zinatembea leo? Hebu sema na moyo wako hapo ulipo. Allah kuangaliaje siku ya kiyama wewe? Unakwenda kuziniwa kwa sababu ya kikoba, na hicho kikoba hata mmeo hakijui. Unafanya siri yako, unajifanya hii namba nyingine hii, hawezi kushtuka hii namba nyingine hii. Hivyo unajiamini wewe? Anayeitwa mwanamke, michezo michafu kama hii kwake ni jambo la nini? La kawaida tu. Lakini kwa kumalizia, anayeitwa mwanamke, anayeitwa mke anakuwa ni daraja la kuunganisha familia. Anayeitwa mwanamke ni mkasi, anakata familia. Kina mama mkija kwenye ndoa, pepo yenu iko chini ya unyayo wa nani? Sisi wanaume pepo yetu iko chini ya unyayo wa nani?
Wazazi.
Wanaume tunahitaji wanawake daraja. Mkija kwenye ndoa mtuunganishe sisi na wazazi wetu. Wanaume kulea ndugu wa mke ni ihsani, sio lazima. Narudia tena, imeenda hiyo eh? Wanaume kulea ndugu wa mke ndani ya nyumba ni ihsani, sio nini? Ila mwanamume kulea ndugu zake ni nini? Mme kulea mama wa mke sio lazima, ni ihsani. Ila mme kumlea mama yake ni nini? Ni lazima. Ila sisi wanaume hatuna baya. Kupitia hiyo ihsani tunakaa vizuri na ndugu zenu, na kupitia ihsani tunakaa vizuri na wazazi wenu. Naomba niwaulizeni kina mama, nyumba nyingi wamejaa ndugu wa mume, ndugu wa mke. Akweni wa kweli. Mheshimiwa Dawati, nyumba nyingi zimejaa ndugu wa mke, ndugu wa mume. Ndugu wa mke. Yaani nyinyi mmetugeuzia pila, ndugu zenu mnaona ndio halali, ndugu zetu sisi tunaona kama kalaa. Wanaume mnalea ndugu wa mke ndugu zenu. Wewe bwana hapo wewe. Wazazi mmetukamata mbele kamba, nyuma kiboko, mnatuswaga tu namna hii. Jamani tuhurumieni nyie. Haya, naomba nitoe mifano miwili tu. Mwanamke daraja na mwanamke mkasi. Msikizeni daraja. Mwanamke daraja alipoolewa aliambiwa hivi, nenda kwenye ndoa, kamuunganishe mmeo na nani jamani? Na ndugu zake na wazazi wake. Kufika kwenye ndoa akaanza kukaribisha ndugu wa mume, wanakuja, anapika, wanakula. Anamkumbusha mume, mume wangu hujamnunulia nguo mama. Akichelewa anatoa baibui zake anamtumia mama mzaa chema. Anaweka vocha, anampigia simu mama, mama mzaa chema, umenizalia Idi na mfaidi, hata siku zaidi, sio mkaidi, natesaje mwanaidi? Kodi zinaenda mistari. Haya, anamwambia mume wangu, nunua mazagazaga nimpelekee mama, we una muda. Mwanamke mwenzenu ananunuliwa chakula anampelekea mama. Mama akafika umri umeenda, anamwambia mama, naomba uje mjini, mwanao ana nyumba kubwa, usiteseke. Mama, wamama wengi hawapendi kwenda kukaa kwenye nyumba za watoto wa kiume.
Kwa sababu watoto zao wengi wa kiume wametawaliwa na nani? Lakini mama huyu kwa kuwa alishatendewa wema, Waarabu wanasema jubilatil qulubu lihubbi man ahsana ilaiha. Mtu, yani moyo wa mtu unavutika kwa mtu anaotendea nini? Mama katendewa wema. Mama yule kaenda mjini. Kufika mjini, sikizeni kina mama, kaanza kumpa mapenzi. Kwanza kamsachi kwenye chakula, kamtengea maandazi matatu kamaliza, maandazi manne kamaliza, matano kamaliza, sita kayumba, saba kayumba. Mwanamke mwenzenu kajua mama mkwe anakula maandazi mangapi? Yale mibamba mikubwa kubwa ya kizamani ile. Kwenye ugali kamsongea robo, mama kalamba. Kamuongezea maji kafuta nusu kamaliza. Kenda robo tatu kashindwa, kajua mama mkwe anakula unga nusu kilo. Sinajua watu wa vijijini wanakula kama wanashindilia na nini? Na miti, sababu ya kazi ngumu. Kwa hivyo huyu mama anapikiwa chakula kinachotosha na kwa muda. Huyu mama mpaka anaumwa anafariki mikononi mwa huyu mke wa huyu ndio mke. Wangapi mnauguza mama zenu mke wenyewe? Haya, mkasi huyu hapa. Mke mkasi huyu hapa, sikiza vizuri. Mama mmoja amezaa mtoto mmoja wa kiume. Baba amefariki ikiwa mtoto bado mdogo. Baada ya msiba, tulio wengi viongozi wa dini, baada ya msiba huwa hatukai vikao vya kujadili maisha ya mama na nani jamani na watoto. Tunajadili maisha ya kusoma 3 40 na hitima. Watu wakamaliza wakapiga mpunga wakatawanyika. Mama yule akaanza kumlea mwanawe kwa vibarua, shughuli tata. Mtoto yule amefikia umri mtu mzima. Sasa mtoto baada ya kufikia umri mtu mzima ameoa. Baada ya kuoa ameleta mke nyumbani. Anachokitafuta kikipikwa anakula yeye na nani jamani? Na mama yake pale ndani. Mama yule umri unaenda, misuli imelegea, haja ndogo zinaanza kumtoka, mke anamsafisha, tama kimama ameparalyze, kila kitu hapo hapo, uweke beseni uzoe ukamwage. Baada ya mwezi anasema nimechoka kuchezea kinyesi cha mtu mzima, tuame tuame tuame. Mama anasikia mwanawe anasumbuliwa kuama, anamwambia mwanangu usiame, mwacha aondoke huyo mke. Mimi nikipaza sauti nikijisaidia utawaita majirani waje wanisafishe. Mwanangu usiame, usiame. Mke kachachamaa, tuame tuame. Siku ya tatu wanatoa vyombo wanahama. Unamhamisha mume, anamwacha mama yake kitandani. Mama yule basi akaanza kuhudumiwa na watu. Siku anawaambia jamani, mimi hata nikifa mwanangu msimwambie, aje akute tuta la nini la kaburi. Kweli siku ajaja mtu, mama yule yupo katika sakaratul mauti. Mama anakufa ndani kama kibaka, hana wa kumwangalia. Hiki kisa nimekiachia kwenye mtandao, nafikiri mnakiona huko. Inaumiza mno. Nilikuwa naongea na kina mama Gongo la Mboto Markaz, hadi kina mama walikuwa wanalia. Unaona eh? Kwa hivyo kuna matukio kama hayo. Wanawake wengi hawapendi ndugu wa mume kwenye majumba. Kwani mnyinyi mlipoolewa mlikuwa mjafundwa? Hapa nyinyi hamna tatizo, ila sehemu nyingine nakusudia. Nyinyi mlifundwa. Wanaume, mnaonaje kwenye majumba uadui? Ndugu zetu wana thamani kwenye majumba. Hivi nyinyi Mtume anasema laana Allah man qata'a rahimahu, amelaaniwa na Allah mwenye kukata udugu wa damu. Leo mnapokataa ndugu zetu, mnatukata udugu, mnasababisha sisi tuwe na laana. Mapenzi gani ninyi mnaona raha sisi tukiwa tunalaaniwa? Mapenzi gani mnayotupa wanawake ikiwa wanaume tunakosa radhi za mama zetu? Kwani nyinyi mnajisikiaje? Wanaojua uchungu wa kuzaa ni nani? Wenye kuongoza kwa roho mbaya kwenye majumba ni nani? Mnakula bangi? Tena tuwaelewi. Naomba nimalize kipengele cha mwisho. Mume. Wanaume, mume ni nani? Mume ni nani? Hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun malizia. Anaitwa mume, sikiza vizuri. Msio mnamlaumu mume, hata simuelewi mume wangu, hata simuelewi. Wewe ulijichanganya. Anaitwa mume ni nani? Cha kwanza, Anayeitwa mume ni yule akikujia kukuoa ujiridhishe kwa dini yake na tabia. Dini yenu nyinyi wanawake iko mikononi mwa nani? Kama mume ana dini au utakuwa na dini. Tabia zenu zitakuwa salama mikononi mwa wanaume wenye tabia nini? Je, ulipoolewa uliyazingatia haya? Haya, anaitwa mume kwanza awe na dini. Waamur ahlaka bis-sala wastabir alaiha, waamrisheni wake zenu wadumu na ibada ya swala, na ninyi muwe mfano. Anayeitwa mume awe mfano wa ibada ya swala ndani, ili kwenye kikao hiki na wewe ujiridhishe nao na mume. Mume wako lazima swali swala hizo na sheria ya dini. Mtume anatuambia wanaume haitakii kuwa nje ya nyumba baada ya swala ya nini? Ya Isha. Mume mwenye dini lazima aheshimu swala, arudi nyumbani baada ya Isha. Leo kuna balaa, wanaume wengi wanakwenda kwenye mipira baada ya swala ya nini? Kina mama, hii tabia wanaume kwenda kwenye mipira na kera haikeri. Wengine wanaonekana mashehe lakini wajinga kupenda mipira. Niseme nisiseme? Aya tunazisoma, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, sivyo hivyo? Walladhina hum 'anil laghwi, wamefaulu waumini wanaojiepusha na mambo ya kipumbavu. Moja ya upumbavu ni watu kupenda mpira. Leo mipira imekuwa balaa. Wanawake wengi leo hampati muda katika vitu wanawake wanavipenda katika ndoa, wapate muda wa kuongea na waume zao. Kweli sio kweli? Wanaume wengi hawapendi muda wako kwenye mipira, wengine mpaka mashehe nao wanapenda mipira. Hayo walikuta jitu shehe linapenda mpira, ili shehe shena shehe shena. Niseme nisiseme? Ukiona una mume anapenda kwenda kwenye mipira baada ya swala ya nini, huyo malaya. Ndio ndivyo hivyo, ndio maneno yamekaa sawa. Huyo malaya anakwenda kwa mademu. Kwa sababu kama wewe unataka utiiwe na mke, na wewe lazima umtii nani? Allah. Wanatakaje watii wakati wamtii Allah? Mipira. Mwanamume mwenye dini anachapa kazi ili alishe msosi. Wanawake wanapenda wanaume wapambanaji, au vipi kina mama? Mwanamume akishaanza kulishwa yeye, mwanamke unapoteza hisia. Leo wanaume wengi majumbani wanalishwa. Wanaume mnalisha, mnalishwa. Na sijasikia vizuri. Mnalisha, mnalishwa. Hawa wasemi vizuri. Kina mama mpo?
Leta mic niseme.
Wanaume wengi wachanika, wanalisha, wanalishwa.
Uliza tena. Sheikh Dimoso.
Takbir!
Sheikh Dimoso tunalisha bwana.
Mnalisha. Hawa wanalisha hawa. Naam, anaitwa mme dini na tabia moja. Lakini anaitwa mume atosheleza mahitaji ya mke yako mangapi jamani? Mahitaji ya kwanza ya mke, anahitaji mahitaji ya mwili, food, clothes and shelter, treatment likewise. Anaitwa mke matarajio kwenye ndoa apate mume atakayemkidhia mahitaji matatu: chakula, mavazi, malazi, na unapoumwa utibiwe kwa muda. Ndivyo sivyo? Huyo ndio mume huyo, kama unaye. Yaani akulisha, akupambanie ule, uvae, akupambanie unapoumwa, akutibie. Huyo ndio mume. Lakini wanaoitwa wanaume ni wale ambao wanapenda kulishwa kama mademu. Anayeitwa mume anayetosheleza mahitaji ya pili ya kiimani, akusimamie dini yako, hijabu yako, ku anfusakum wa ahalikum, akusimamie dini yako. Ukiwa na mume anakuchunga hijabu, anakuchunga usisikize miziki ndani, anakuchunga swala, mshukuru Mungu, sema alhamdulillah. Anaitwa mwanamume ni wale ambao hawana haja kuwasimamia. Unajiendea unavyotaka, kusema alisemi, unakwenda uchi, unapaka manukato, unaangalia misizoni ndani, linalipia kingamuzi, hilo takataka. Tena angalia anavyokuwa, inafika mara akipigwa mtu risasi kwenye movie, unamkuta mwanamke anasikitika, jamani wewe umemuua, huruma. Hizo bange sio bange hizo. Bange hizo. Hapo wewe huna mme shoga yangu. Una garasa. Wanaume Wapo. Anaitwa mume anasimamia dini ndani, naye anakuwa mfano. Anaitwa mume, cha tatu, anakupatia mahitaji ya hisia. Mahitaji ya hisia. Huyu anakuwa sio mkatili wa kihisia. Askari pale kidogo anasema ilikaa vibaya. Anaitwa mume anakuandaa. Uruhusiwi kumlisha mtu chakula kabla ya kumnawisha nini jamani? Huwezi kumlisha mtu chakula kabla ya kumnawisha nini? Imeleka hiyo lugha hiyo. Usipelekwe kwenye uwanja wa show kabla ya kuandaliwa. Ja, nimeeleweka vizuri? Dalili ya mtu aliyenawishwa mikono, cha kwanza unamwangalia macho. Ukiona macho laini ujue katakata huyu. Dalili ya pili sauti, ukimwita Rahma utamsikia labbaik. Tayari wewe. Dalili ya tatu, ni kwamba mwili unaweza kuta unatetemeka. Sasa anayeitwa mume ni yule anayetosheleza mahitaji ya hisia ya mkewe. Wastani wanawake mambo wayaone. Moja, mnahitaji wanaume romantiki. Kila mke leo anahitaji mume romantiki, mume rafiki. Mume wako ndio rafiki yako.
Waambie mvua inyeshe bungeni. Malizia hiyo.
Anaitwa mume awe rafiki yako, mume wako ndio besti wako. Mume wako awe mkarimu, awe anatoa pesa ili ujitengeneze. Uzuri wenu wanawake lazima utunzwe. Anaitwa mume lazima awe msafi. Kila mke anapenda mwanamume msafi. Baada ya kusema hayo, mambo ni mengi. Mwenyezi Mungu awalipeni sana kwanza kwa kunipa thamani na kuniita nishiriki nanyi. Kina mama, sasa hivi kuna ombi kubwa la wanawake kujihusisha kwenye mambo ya kiuniuni, vigodoro nini, lakini ninyi waja wa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad mnakusanyika kwa ajili ya kufanya jambo lake.
Sallallahu
Allah hatoacha. Allah hato. Hebu tufanye mambo kwa ajili ya Allah. Tufanye mambo kwa ajili ya nani? Ya Allah. Man amila salihati falinafsihi wa man amila sayiati fa alaiha. Kila mwenye kufanya jambo zuri kwa nafsi yake, umfanyie mtu, kila mtu ajifanyie mwenyewe. Wangapi mnampenda Mwenyezi Mungu kisawasawa? Mikono juu. Wanaompenda Mungu kisawasawa, mikono juu. Shusha chini. Wangapi wanampenda Mtume kisawasawa? Wangapi hawawezi kusema uongo viwanja hivi? Viwanja vya msikiti hapa. Nani wangapi hawawezi kudanganya? Tayari. Wangapi wako tayari kufanya mambo ya dini, kujitolea kwa ajili ya Mungu? Naomba wa kweli. Wangapi? Tuko tayari eh? Haya. Tuna programu hapa, tumepewa ofa. Hii nyumba hii, mwenye nyumba kajitolea, yuko tayari kutuuzia tukijipanga. Ndivyo sivyo viongozi? Ndivyo sivyo? Kwa hiyo tunahitaji sana tufanye donation hapa. Hapa nimeambiwa haraka haraka kuna bahasha ngapi hapa? Bahasha 200. Walau hizi bahasha zikipata wadau kila mmoja akatumbukiza 10,000 kwa muda mtakaopangiwa. Mmepanga muda gani? Amini. Wiki mbili. Tunataka wale wa kweli ambao waweza wakasema uongo, wanaompenda kisawasawa Mungu na nani? Na Mtume. Na wewe unaweza ukawa balozi ukasambaza hata kwa ndugu na jamaa ndani ya wiki mbili kupata shilingi 10,000 10,000 kwa bahasha moja. Mwenyezi Mungu anaweza hawezi?
naweza.
Mbona wengine kwenye mambo ya kijinga wanajitoa? Kwa nini sisi tusijitoe? Zigawe bahasha hizo. Mama, tuchukue bahasha hizo. Hebu kila mmoja ndani ya wiki mbili.
Hizo skati hizo. Zile ziko 100 kwanza.
Hizo kwanza ziko 100 hizo. Na mwingine unaweza ukachukua hata tatu, moja ukamtoa sadaka mama yako, mzazi wako aliyotangulia mbele ya nini? Mbele ya haki. Tufanye jambo la dini. Intansurullah, mkiyafanya Mungu, Mungu atafanya ya kwenu.
Zile si ziko 100.
Hebu tufanye ya Mungu.
Agawe zile alafu alete.
Tufanye ya Mungu afu Mungu afanye ya kwetu. Mwenyezi Mungu, kina mama ni watu ambao ndio daraja kubwa la kuunganisha dini. Wanajitoa kwa ajili ya dini hawa. Wakati wenzao wanakwenda kwenye vigodoro na miziki, wao wanasema hapana.
Basi basi basi.
Mm.
Mimi ndega 5,000.
Ah, inshallah.
Ziko mbili hizi.
Ndega 5,000.
Mashallah.
Iya, jamaa atakuja hapa. 5,000.
Haya. Tufanye mambo kwa ajili ya Allah.
Kikao chetu hiki kitoe tija. Wallahi nimewapenda sana. Na leo nimekimbiza, nataka siku moja mkiwa mmejiandaa mmetulia, mje niite tuisome ndoa, mtakuwa tayari inshallah. Yaani mnajipanga vizuri, mnaniita Dimoso, mimi kama kuku wenu tu. Ya mnanichunga na kuja tu. Mimi sio wale maustazi wa kupandisha mashetani kuuza maji na mafuta. Mimi natoa semina za nini? Za ndoa. Mheshimiwa Dawati, mimi ni mwalimu kitaaluma. Nimeweza form 6 na nimeenda chuo. Kwa hiyo ni mwalimu kitaaluma. Tunaangalia jamii ina misi nini kwenye baadhi ya maeneo. Moja eneo linalotutesa, yote tunazungumzia malezi mabaya nini, ni kwamba bado kitengo cha familia hakijafanya nini? Hakijasimama. Tunahitaji tukiongezee nguvu kitengo cha familia. Alafu mengine atakaa vizuri. Mbona wanaume kwani hawachukui bahasha, mbona wachukua wanawake?
Anamaliza anakuja
Tuchukue mabwana, tukandamize nafsi.
Ah, zote nakuja.
Tugawane mabwana. Kama mwingine unaweza ukachukua hata mbili. Au na shoga yako mwingine ajaje hapo ukampigia simu, unamjua ni mtoaji. Tushambulie, tufanye hayo. Allah yupo. Mwenyezi Mungu, hali ngumu sana. Lakini wenzetu kwenye hali ngumu, wenye kulewa baa wanalewa. Sasa ukipita mabaa yashaanza kupendeza au vipi? Kwa hiyo kila watu wana jambo lao. Mipira ina watu wao, miziki ina watu wao, na dini ina watu.
Wow.
Wenye dini ni nani? Mimi naomba Mungu, mheshimiwa wa dawati, ila ungekuwa Muislamu unapendeza wewe. Ni Muislamu? Kumbe yale majina ya Angela Angela yale. Unajua siku unajua huku labda Swadi Shimali majina bwana tuweza kusimu au vipi? Basi kumbe ndio maana mbona nilikuwa nauliza hapa dawatini, mbona salamu kaitoa vizuri? Salamu kaitoa vizuri alafu inakuaje? Ah, kumbe ndani ya zizi mashallah.
Mwenzetu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Na kwenye kikundi na pia na wewe uwe mmoja wapo, uwe mjumbe na wewe. Sio umeshakuwa mjumbe kwenye kikundi? Basi unatakiwa ujiunge. You have to contribute. You have to empower them. You are part and parcel. Muslim ummah needs you. Not only to work for the sake of the society, to bring peace. Even Muslims need peace. You must be a contributor. Am I understood? Jamaa anazungumza Kiluguru kidogo hapo. Namwambia mheshimiwa, sasa umefika wakati na wewe ujitoe, tuwe pamoja huko. Ushaonesha dalili ya nini? Ya wema. Simeona yamepigwa kwenye group na mchango kafanya nini? Mwenyezi Mungu ampaishe, amdumishe kazini. Taka sana tukamao. Mbona wenzenu kwenye mambo hayo wanajitoa vielele? Kwa nini muwe wanyonge? Ukupewa kazi kama hisani, uliqualify. Maana umepitia mafunzo, umedeserve. Hadi kwenye dawati umeonekana viatu vile vinakutosha. Kwa hiyo sio kama ofa, hapana. Wewe jiamini. Mwenyezi Mungu akulinde.
Mashallah.
Naam, bahasha hizo tunazitamani.
Ah, mashallah.
Zifunguliwe funguliwe. Hizo zimeisha hapo. Ongeza kidogo. Mnaweza na bado zinaendelea. Inawezekana hata wengine labda leo hawajaja hapa. Ziongeze tena zingine. Tuchukue bahasha jamani. Unatia nia sadaka kwa wazazi wako. Unamtolea hata mama yako. Bahasha unaweza ukachukua hata mbili hata tatu. Mnajua tulivyo hapa hatufanani. Kuna wengine warefu, wengine wafupi, au mnasemaje? Kuna wengine wenene, wengine, ila sio kila wanene wana hela, wengine unene wa urithi hela hawana. Kina mama, asalamu alaikum. Sasa kwa haraka haraka, hata hospitali kuna first aid, kuna huduma ya ngapi? Kuna huduma ya ngapi? Ya kwanza. Wachache wanaweza kufanya jambo la maana sana kwenye dini. Jamani, hakuna jambo lenye kuchukiza kila mmoja ambaye alipendi kama kufa. Hivi ukiambiwa leo unakufa, kuna mtu anayekubali kufa? Muone hata mtu wa miaka 70 mwambie hivi, safari hiyo. Utamsikia safari ya wapi? Unamwambia ya hela. Anakwambia taanza babako. Hata miaka 70 unaogopa kudedi? Nini tafsiri yake? Siku ya kufa Yaani kuna watu sasa. Kuna watu wataondoka duniani wana hela, lakini kwenye akaunti za akhera akiba kwa Mwenyezi Mungu hawana, majuto. Na kuna watu wataanza kudhalilika hapa duniani, wataishi kwa unyonge na hela adhabu inawangoja. Sisi kama wale marehemu watarajiwa, hebu tujitahidi kujipanga, tuache athari katika dini. Bahasha tumetoa baada ya wiki mbili tatu, lakini leo tunatamania tufanye jambo japo kwa udogo. Mwenyezi Mungu, tuna uhitaji wa shilingi 100,000 ili kufanikisha program ya ratiba ya leo. Tuna uhitaji wa shilingi ngapi jamani? 100,000. Hebu turudie tena. Tuna uhitaji wa shilingi laki ngapi?
100,000.
100,000 kwa sisi tuliokuwepo hapa ili tukamilishe mipango. 100,000 ukihitaja hivi kwa takwimu kubwa, lakini sio kubwa kwa watu wenye moyo. Kwa kundi hili wakipatikanika watu wangapi? Watano, shilingi 10,000 10,000, tayari elfu ngapi hiyo? 50. Tukipata watu wanne wa shilingi 5,000 5,000, shilingi ngapi hiyo? 70. Tukipata watu 2,000 2,000, 1,000 1,000, laki imetimia. Mwenyezi Mungu, wajalie watumishi wote waliokuja katika viwanja hivi wadumu na ajira zao. Mwenyezi Mungu, wajalie kina mama wanaoishi kwa kuzungusha kwa hali ngumu, bariki mizungusho yao, kama wanadai watu waweze kulipa madeni yao. Mwenyezi Mungu, atufanikie kwenye mambo yetu mpaka tufanye mambo yako. Hebu tumdhanie kheri Mwenyezi Mungu. Ndio Allah ametuamini uhai wakati wengine marehemu wamezikwa. Allah ametuamini viungo, kuna wengine walemavu. Allah ametupa macho, wengine vipofu. Allah ametuachia miguu, wengine viwete. Allah ametuachia midomo, wengine mabubu. Allah ametuachia masikio, wengine viziwi. Tuna kila sababu ya kushukuru neema za nani jamani? Za Mwenyezi Mungu. Wallahi naomba wale waumini wenye kuweza kuchangia harakati hizi shilingi 10,000 10,000, tupate waumini wanne ama watano waweze kunusuru jahazi. Tuokoe jahazi kwa kupata 100,000. Tuseme inshallah. Hebu tusome Alam Nashrah moja. Mwenyezi Mungu awalipe wale watakaotangulia kufanikisha jambo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Naam, Mwenyezi Mungu alimwahidi Bwana Mtume Muhammad kumuondolea mazito kwenye kifua na kuinua nini jina lake. Na sisi hapa tuna mazito mengi, tunaomba sana nusura yako. Naomba kama mja una shilingi 10,000, kama haunayo hapo unayo kwenye simu, basi namba ya mili hapa ipo, unaweza ukamrushia, au kama unaweza ukasema yuko nyumbani baadaye, vyovyote tu. Naam, takbir. Hapa shehe wangu kalianzisha hapa, mtu wa kwanza huyu hapa. Iye shilingi 10,000 karibu na moja kaianzisha hapa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Tunaomba watu wanne wengine wa shilingi 10,000 10,000, watu wanne. Wa kwanza kalianzisha kidume huyu hapa kalianzisha. Tunaomba watu wanne wa shilingi 10,000 10,000. Mwenzetu mmoja kapata masikio kasikia. Naam. Hata kama huna hapo, unaweza ukasema ukanyosha kidole, yaani kwa namna mbili, aidha unayo hapo ama unatuma kwenye simu. Mpokeaji yupo huyo hapo. 10 ya kwanza hiyo hapo. Mwenyezi Mungu itulie mwingine wa 10 ya pili. Kina mama kuna wenzenu unakwenda kwenye michango ya harusi. Shughuli ni watu wenyewe ndio sie. Tena tabarua mwaliko hujapewa. Lakini kule unajiachia. Vipi kwenye dini ufeli? Tunaomba mtu wa pili, tunaomba mtu wa tatu, mtu wa nne. Tunaomba 100,000 waungwana. Tukamilishe mambo ya dini. Naam, nani wa pili? Naam. Takbir. Shehe wangu wa pili hapa Kachazi. Tayari tuna wanaume wawili huko. Shilingi 20,000. Tuna wanaume wawili tayari 20,000 hiyo hapo. Bado watu watatu wa shilingi 10,000 10,000. Tia nia, tilie nia mzazi wako. Muombe Mungu kama una ajira akulindie ajira yako. Kama unafanya biashara akulindie biashara yako. Allah ndiye anaweza kila kitu. Tuyafanya Mungu, Mungu afanye ya kwetu. Ni katika hali ngumu maswahaba wamepigania dini. Leo tukiwataja maswahaba tunasema radhiallahu, wamefanya mambo kwenye dini. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tuache athari kwenye dini. Nani mtu wa tatu, mtu wa nne, mtu wa tano wa shilingi 10,000 10,000? Tuomba watu watatu wa shilingi 10,000 10,000. Ewe Mwenyezi Mungu, mwanamama huyu anagawa vitambaa, anagawa biashara kupitia sadaka yake, mdhamini alipwe madeni yake haraka, biashara zake ziende. Wanaopenda Allah awawekee wepesi katika kheri zake. Tu chance. Kama una bado namba ya simu ipo ya Amiri hapo. Naam, mtu wa tatu, mtu wa nne, mtu wa tano. Taarifa hapo.
Mheshimiwa Dawati pale ametuma mheshimiwa.
Naam, takbir. Hebu tuwasomee kwanza kul huwallahu moja waliotangulia, asabiquna fil awwalin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tuna shilingi 40,000. Takbir. Tuna shilingi elfu ngapi jamani? 40. Nani mtu mmoja anamalizia mtu wa tano? Mheshimiwa Dawati kakandamiza, kameza wanaume wawili. Nani mtu wa tatu? Mtu wa tano sasa. Tunaomba shilingi 10,000 moja mtu mmoja hapo. Iwe shilingi 50,000 hapo. Nani mtu mmoja ana chance? Allah amuinue. Tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tumlani shaitani. Nani mwanamume mmoja nani anasimama? Shilingi 10,000 moja nani ana chance? Ili tusome 50 hapo. Shehe una chance hapo? Na kidole kinalisia lisia. Nani mwanamume mmoja ana chance 10,000? Wenzetu wameshajaliwa 40,000 hapa mezani. Tunaomba shilingi 10,000 moja mwanamama. Haya. Tupate 5,000 5,000 basi, watu kama wanne. Watu wa shilingi 5,000 5,000, watu kama wanne tunawaomba. Watu wanne wa shilingi 5,000 5,000. Ukianza wewe wa kwanza utashawishi wa pili ainuke. Nani anatangulia kwenye kheri? Mtu wa kwanza shilingi 5,000. Wenzetu wamepata masikio ya kusikia shilingi 10,000. Nani wa kwanza shilingi 5,000? Kwa namna zote mbili, kwa keshi ama kwa kurusha, yote inaruhusiwa. Tunaomba watu wanne wa shilingi 5,000 5,000 ili tufike 60. Hivyo hivyo mambo ya dini yanakwenda hivyo hivyo. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. 5,000 5,000 watu wanne. Naam. Mtu wa kwanza tayari anaanzisha hapo. Haya, mwenzetu mmoja akasikia hapo. Bado watu watatu wa shilingi 5,000 5,000. Wanaume wawili Allah kajalia wameanzisha na kina mama mmeanzisha. Tunaomba watu watatu wa shilingi 5,000 5,000. Watu watatu wa shilingi 5,000 5,000. Watu watatu. Haya, 2,000 2 tupate watu 20 inshallah. Shilingi 2,000 2 watu 20. Shilingi 2,000 2 watu 20.
Wapo yala
Mwanamama kusimama kusanya kusanya 2,000, 1,000.
ashika peleka.
Tuchangie kila mmoja kwa nafasi yake. 2,000, 1,000, simama mwanamama mmoja huko.
Peleka.
Hapo sasa 2,000, 1,000 na mshangu kaanzisha kunaye. Tupate watu 20. 25, 2,000, 1,000, 2,000, 1,000. Chance ndio hivyo hivyo. Malipo aliulizwa ayu afdalu sadaqa. Aliulizwa Bwana Mtume Muhammad, ipi sadaka iliyokuwa bora? Ajuhdul mukhilli, sadaka inayotolewa katika hali ngumu sana, hiyo inakuwa na daraja. Katika hali sasa hivi jua kali, hali ngumu, lakini unasema hapana, kwa ajili ya Mungu na Mtume napunguza bajeti yangu ya kwenda kununua kuku la kizembe, paja lile, vigondi, kuku lilosindikizwa na dawa linakuwa kwa wiki mbili lishabale. Hatari.
Ndio mbaya.
Kila mwenye nacho chochote jamaa, 500, 1000, 2000 tutupie hapo. Mashe, tukaribishane mabwana, kama kuna hadhara zozote tunaitana.
Nikiwa Dar es Salaam inakuwa rahisi, ila nikiwa mkoani kidogo ndipo panakuwa tabu. Ila na mke mmoja hapa Dar.
Eneo gani?
Kinondoni Mkwajuni.
Shukrani pale. Shukrani kutoa maelekezo kuhusiana na huo umoja.
Kwa Dar hapa inakuwa rahisi. Tushafanya hotuba hata pale kwa Mgwami, hotuba ya Ijumaa.
Kisha mwingine
Mgwami ndio center pale.